Ni masaibu yanayomkumba mhubiri Ezekiel Odero ambapo mawakili wake Danstan Omari, Cliff Ombeta na Sam Nyaberi wamejitokeza na madai kadhaa. Wakati wa kikao na waandishi wa habari huko Mavueni, wakili Danstan Omari amedai serikali inamhusisha mteja wao na vitendo vya mhubiri tata Paul Mackenzie ambavyo havifahamu kabisa.
So the question is that a concerted effort to link Pastor Ezekiel to Mackenzie should stop.
Omari aliendelea kusema kwamba kanisa la Ezekiel Odero lilisajiliwa rasmi mnamo tarehe 11 mwezi Septemba mwaka 2012 na limekuwa likilipa ushuru kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA kama inavyohitajika. Aliitaka serikali iwache kumuhusisha Ezekiel na vitendo vya Mackenzie kwa sababu vinanuia kumharibia jina.
KRA has put it very clearly that all the returns have been given. It is witch hunt, it is religious witch hunt, it is political witch hunt, it is people who are planning on how they will take Pastor Ezekiel to be jailed in the ICC court. That's why they brought up issue of genocide. It is the people who want Pastor Ezekiel to be jailed on terrorism. That's a lifetime imprisonment.
Kwa upande wake, wakili Cliff Ombeta alikosoa jopo kazi lililobuniwa na Rais William Ruto la wanachama 17 lililopewa jukumu la kuchunguza madhehebu potovu. Alisema jopo kazi hilo linaloongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Makanisa nchini Mutava Musyimi linapaswa kutumia kigezo cha kanisa la Ezekiel kutathmini maadili yanayopaswa kuzingatiwa na makanisa.
It's a question we need to ask because we are being told about commissions and they are going to come round and going to regulate churches, but we are going to ask them by which standards? Whose standards? Because if this church is not a standard, then there is no standard.
Wakili Sam Nyaberi anayemwakilisha Ezekiel katika mahakama ya Milimani ambapo akaunti zake za benki zinachunguzwa, alisema watu kadhaa wameathirika tangu kufungwa kwa akaunti hizo wakiwemo wafanyikazi wake.
I also came to know how many people are affected by those orders, how many workers are in this compound, how many other issues are affected by the issues of the orders that injuncted the operations of the church.
Hayo yakiendelea, kulikuwa na shughuli nyingi katika kanisa hilo huku maelfu ya waumini wakiwasili kwa minajili ya kufanya maombi.
Mumeelewa lakini?
Ezekiel alifikishwa katika mahakama ya Shanzu kwa tuhuma za kuhusika na mauaji, utekaji nyara, kuweka itikadi kali miongoni mwa wafuasi wake, uhalifu dhidi ya wanadamu, mateso kwa watoto, ulaguzi wa pesa miongoni mwa makosa mengine. Aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 3 ama milioni 1.5 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Faith Ndeto, Undugu TV.